Mara ya kwanza tulimtafuta. Aweke, yeah, tulimtafuta aje collab kwenye ngoma ya nani?
Na Nyota Ndogo mwenyewe sasa. Yeah. Ya Steve O.
Tulimtafuta sana hapatikani. Na namba ya Steve ako nayo, si ana. Ya management ako nayo.
Kwa hiyo akisema kwamba alikuwa anatafuta namba ya Steve O, si kwamba hakuwa nayo.
Huo ni uongo.
Kwa hiyo alikuwa na namba.
Hiyo ni uongo. Ni mwongo.
Sasa hivi Steve O yupo wapi?
Steve nadhani yuko Kibra, sababu hata mimi najaribu kumtafuta na simpati. Umeona? Yuko Kibra, najua yuko Kibra, but hiyo story kwamba itolewa vitu nje na landlord so hawalipi rent, hapana. Kwa sababu mimi nilitoka hapa nikaenda mahali anaishi, nikamkuta ndugu yake anaishi hapo ndani. Ukifuata uhalisia wa Cartoon, Cartoon si mtu wa kumwamini 100% kwa sababu mimi ni official producer wa nani, wa Steve.
Ya Steve O, yeah.
Najua kila kitu, anakula, anapolala, kila kitu nafahamu, umeona?
Yeah.
Sababu mimi ni mmoja kwenye management.
E bana, mambo vipi watu wangu wa Mideyah TV? Hapa tu ndo napokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button na ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako. Utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Anyways, kwa mashabiki wetu wa nguvu ambao siku zote wanatushow love, wanatushow support kupitia mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, TikTok, wapi na wapi bana, nina mchongo mzima hapa. Niko na 10 GBs na nataka kutunuku watu 10, inamaanisha kwamba kila mmoja nitakuwa nampatia GB moja. Ila kabla nikupatie, nitakuwa nakuuliza swali na ukipata jibu lake unalituma kwa SMS number 23007. Namba yenyewe iko kwenye screen yako. Hakikisha kwamba unanijibu swali hili nami nitakuwa nakupatia GB yako ya safi. Swali lenyewe linasema, bana, ni kisawe cha nyati ni nini? Kama unajua jibu lake, tuma jibu lako kwa SMS number 23007, kisawa cha nyati. Bana, kwenye mishemishe zetu mtaani tumekaa mkuchill na kuhang out na the baddest producer 254. Tutakuwa tunapiga naye story tumjue kwa undani zaidi, alafu tujue inakuwaje. Mambo vipi?
Ah, fresh nakuaje man?
Uko fresh?
Niko full, niambie.
Long time bro, unaitwa nani? Labda tu introduce tu kwa mashabiki ambao wanakucheki kwa mara ya kwanza.
Yeah, so kwa wale ambao mnanijua na msionijua, naitwa Jegedyzer, music producer out of Vinox Records. Yeah, niko nimechill na mwamba hapa.
Au sio?
Ama nini?
Bana, kwenye ngoma ambazo umefanya of course ni nyingi.
Yeah.
Kuna intro na ni Jegede, Jegedyzer.
Jegedyzer. Yeah.
Bana, shughuli iko vipi?
Ah, fresh bana, unajua. Mambo yanaenda fresh yani kama kawa.
Mambo yanaenda fresh.
Yeah.
Bana, tuambie unatokea wapi, kwa sababu watu wanajua tu upo Kenya lakini hawajui kimsingi umetokea wapi.
Yeah, ni kimsingi nimetokea Mwanza Tanzania, unaona.
Mwanza TZ.
Yeah, Mwanza Tanzania. Rock City, wanangu wa Rock City.
Au sio?
Shout out, yeah, nimetokea Rock City Mwanza. Na sasa ni kama niko na miaka 2 kwa hapa Kenya, umeona. Yeah, so ni hivyo, nimetokea Rock City Mwanza mpaka Nairobi Kenya.
Kabisa.
Kutoka kwa Samia mpaka kwa Ruto.
Au sio?
Ama nini? Yeah, yeah.
Kabisa, amazing sana. Pengine kwa miaka miwili ambayo umefika, pengine ni sasa kuishi kabisa ama utarudi tena TZ?
Yeah. Hapana, kwa miaka ule mwaka wa kwanza nilikuwa nimekuja kuangalia mazingira kwamba nitaishi ama nitarudi, but mpaka miaka 2 imefika ni kwamba na hakika kwamba nimekuja kuishi kabisa.
Umekuja kuishi kabisa.
Mimi ni Mkenya kabisa.
Amazing sana. Karibu kabisa. Sijui niseme karibu maana yake ushakuwa mwenyeji.
Ah, shukrani. Nimeshakuwa mwenyeji lakini. Yeah.
Amazing sana. Of course nimekutafuta tupige na wewe story bana, tujue tu story yako imekuwaje muziki.
Ndio.
Of course kuna mambo pia yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Ni kweli.
Tujue inakuwaje. So maybe ningependa kuuliza tu jina Jegedyzer ni jina la kwako ama jina la kupanga la usanii tu?
Yeah. Sasa Jegedyzer hiyo ni jina yangu, but ni jina ambayo iko, kuna jina la babangu hapo ndani na kuna jina la plugin, unajua sema producer. Umeona, so mimi jina la babangu naitwa Majige, umeona?
Majige.
Majige. So kutoa ile ma inabaki Jige. Umeona? Alafu kuna Dizer. Dizer hiyo ni plugin ambayo iko ndani ya FL Studio. Ambayo inatumika kwenye masuala ya kumix mix ma beats, umeona? So mimi ni mkali kwenye ma beats na kumix vitu kama hizo.
Yeah.
So nikachukua jina ya baba na jina ya plugin nika connect. So ikawa Jegedyzer.
Jegedyzer.
Yeah.
Amazing sana. Of course umepiga ngoma nyingi sana, umework na wasanii wengi sana, beats nazo umeproduce kibao sana.
Sana sana sana. Sana sana.
Pengine kwako wewe ni ngoma gani ambayo unahisi ya kwamba niliproduce na roho yangu moja? Yaani ile hata nifanye nini hii ngoma nayo ulikuwa umeitii?
Yeah. Sema ngoma zote kwangu mimi, ngoma zangu zote ambazo nisha produce zote, sema kwamba gani niliproduce na roho moja, lakini kwenye list ya ngoma zangu zote, zote nimefanya kwa moyo. Labda kusema labda zile ngoma ambazo ni favorite kila nikikaa naikumbuka.
Yenye unapenda basi. Yeah.
Ngoma ya kwanza ilikuwa ni ya kwake Steve Simple Boy inaitwa Inabamba. Nilifanya last year ya.
Inabamba.
Kuna ngoma pia ya Kelechi ya inaitwa Samala nilifanya, yeye pia nimefanya imeachia this year.
Yeah.
Ya kuna ngoma ya Cartoon 47, ya kuna ngoma nyingi. Kuna ngoma ya Echo pia nadhani imetoka kama si jana ni juzi basi, ngoma ya Echo 254 pia nayo ni favorite kwangu, nilifanya collab na Cartoon.
Yeah.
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 Hizo ngoma kwenye list yangu nikaa nazikumbuka ni hizo.
Nimenotice ya kwamba umetaja wasanii wa Kenya haswa. Of course na umetokea TZ, umework na wasanii kina Stamina kule, umework na kina Rostam.
Yeah. Yeah. Yeah.
Of course, inakuwaje kuwork na wasanii wa Kenya na wa TZ?
Yeah.
Sema kwa mwanzoni ilikuwa ngumu sana sababu unajua mazingira. Unajua vile muziki wa Tanzania na wa Kenya ni tofauti. Vile wasanii wa Tanzania wanaimba na wa Kenya ni tofauti, lakini hakuna changamoto. Changamoto ni zile communication, unajua sisi Waswahili umeona. So mimi kuna ile Kiswahili ya Kenya na Kiswahili ya Tanzania.
Yeah.
So kuta msanii anaimba Kiswahili ya Kenya, ukitaka kumbadilisha inakuwa kwamba imba hivi, anasema sisi tunaongeaga hivi, umeona vitu kama hizo waenge kwenye lugha hapo, zaidi kuwabadilisha kwamba Kiswahili kinaimbwa hivi.
Ya Tanzania. Yeah.
So kuna changamoto kama hizo za kilugha hivyo. Hapo mengine nadhani kila kitu kiko same. Wasanii wanaimba sawa. Sema ni kwenye language ya Kiswahili tunapishana hapo na wasanii.
Mm. Ni msanii yupi ambaye ukiwork naye alikupa wakati mgumu sana?
Yeah, nadhani. Msanii ambaye nimekuwa naye kwa hao big names ama kawaida.
Yeyote tu, kama hata big names kwanza itakuwa vizuri.
Sema msanii ambaye amenipa shida sidhani kama msanii ameshanipa tabu. But msanii ambaye anapenda kitu kizuri ni Stivo Simple Boy.
Anapenda
Yeah, yani huyo mtu ambaye anataka kitu kizuri, yani hawezi kubali kumaliza kurekodi mpaka yeye na management yake ameridhika. So inakuwa ni ngumu sana kwa sababu anataka kitu kizuri every time, umeona.
ameridhika. Yeah.
So lazima utatumia muda mwingi kurekebisha kitu. Wewe unaweza kusikia kiko sawa lakini anakuambia turudie tena tubadilishe, umeona.
Mm.
Kuna huyo pia, kuna Katuni pia. Katuni anakuwa ni mtu wa namna hiyo, anapenda sana ya mapiano, umeona.
Kwanza mapiano, Cartoon 47 anapenda sana.
So sababu ashaimba mapiano nyingi unajua. So mpaka kuja kubadilisha pale test anaitaka mpya tena inakuwa ni kazi. So anatumiaga muda mwingi sana akifikiria kitu gani ambacho anaweza kukifanya, umeona. Sio mtu wa kukurupuka kuandika mistari yake. Unajua mapiano wengi wanafanya ile ya kuimba kwa vibes.
Yeah.
Lakini anafanya mapiano ambayo imetulia, ambayo sababu ana focus kwenye biashara ya muziki, umeona.
Yeah.
Yeah, so ni Cartoon. Yeah, za msanii ambaye ni hivyo ni hao wawili.
Yeah. Kwa beats ambazo umeproduce of course, ni beat gani ambayo maybe ilikuchukua muda mwingi sana kutengeneza?
Yeah.
Yaani ilikuwa na mambo mengi.
Beat ambayo ilichukua muda mwingi ni beat gani? Yeah, nadhani ni beat ya Chatu the Boy.
Chatu the Boy.
Chatu the Boy amefanya na Momox.
Yeah.
Yeah, hiyo beat ilichukua time ndefu sana sababu nilikuwa nataka, sababu kuna vile waliimba nikasikia ni sound fulani mpya.
Yeah. Mhm.
So umeona, nikataka nitengeneze sound fulani mpya ambayo hata wakitoa ngoma watoke nayo, umeona. Ilinichukua muda mrefu sana, kama masaa 6 nilikuwa na hiyo beat, yeah.
Na normally huwa unachukua muda gani kutengeneza beat?
Kutengeneza beat mimi siwezi chukua hata nadhani kama ndani ya 1 hour hivi nitakuwa nimemaliza beat. Hiyo ni kumake beat, bado masuala ya kumix, lakini kwenye beat inachukua kama 1 hour. Na hiyo 1 hour ni 30 minutes ipo kwenye drums na vitu zingine zingine, but 1 hour ni kubwa sana kwenye kumake beat kwangu mimi.
Yeah. Nimenotice maybe sijui kama utataka nikosoa, nimenotice ya kwamba kwa wasanii ambao umetaja, of course umetaja Simple Boy sana.
Ndio. Yeah.
Naamini kwamba kwa wasanii wote ambao umework na yeye pengine yeye ndio favorite.
Hapana, unajua mimi ndio kwa official producer wake.
Yeah.
Yeah, mimi ndio official producer wa Steve.
Wewe ndio
Project zake zote lazima zipite kwangu.
zipite kwako.
Yeah.
Na kuna stories of course za Stivo Simple Boy ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa akitrend sana kwa muda kupitia mitandao ya Instagram, TikTok, wapi, akisema kwamba management ya kwake inamdhulumu.
Yeah.
Hivi wewe kwa upande wako producer, wewe kama producer wa kwake, unahisi ya kwamba tatizo lipo wapi?
Kwangu mimi sioni tatizo mahali lipo, but najua ni maneno ya mitandao unajua.
Mhm.
Kwa sababu ni maneno ambayo yalizuka tu ghafla kutokana na ni Katuni alianzisha, Katuni 47 ni msanii wangu pia.
Yeah.
Yeye ndo aliaibua hayo maneno mtandaoni, umeona. So kwangu mimi niliyasikia.
Yeah.
Ngoja nianze kisa ambacho kilianza. Niliyasikia maneno tangu siku ile alipopata alianguka kwenye stage
Mhm. Akiwa 10 over 10, yeah.
akiwa show. Umeona. So baada ya kuona story na trend ikabidi nimemtafuta manager but sikumpata. So ikabidi nimtafute Steve mwenyewe.
Manager wakati huo Chingi, sio?
Ya ni Chingi, umeona.
Mhm.
So katafuta Chingi sikumpata, nadhani labda alikuwa kwenye hizo purukushani, so unajua mambo yalikuwa mengi siku hiyo.
Yeah.
So nikamtafuta Steve na yeye sikumpata. So ikabidi nimeenda nyumbani kwake.
Mhm.
Kaenda kumcheki nyumbani kwake Buru.
Yeah.
Kufika pale nyumbani kwake nakuta hayupo. Ndugu zake wamemchukua wamemrudisha Kibra, na pale kwenye nyumba tena nakuta kuna ndugu yake anaishi yeye hapo, umeona.
Mm. Hapo penye sasa alikuwa ametolewa.
Yes, ambayo Steve alikuwa anakaa. So kuta amemtoa yeye Steve amemrudisha Kibra, afu kuna ndugu yake pale ndani.
Yeah. Kwa hiyo nini ambacho kinamtatiza Steve? Ni familia, ni management, ni yeye mwenyewe?
Kwangu mimi naweza kusema kwamba ni familia yake wanamrudisha nyuma sana. Lakini pia na maneno ya mitandaoni. Unajua ndugu zake wanafuatia maneno ya mitandaoni, hawajui kama au ni watu wanasema kusudi apate kick, umeona. Nadhani ni maneno ya mitandaoni ambayo yanamrudisha sana nyuma Steve na yeah.
Na nani anapoongea Cartoon 47 anapozungumza na kusema kwamba Steve anateswa, hapewi chakula, ananyweshwa tu juice.
Yeah. Yeah.
Hivi ni stories za kweli au ni propaganda tu za Cartoon?
Kwanza Katuni, unajua Katuni inabidi azoeleke. Katuni ni muongeaji. Katuni anaweza kufanya kitu yoyote mradi ya trend. Umeona? Kitu yoyote mradi ametrend Katuni.
Yeah. Mhm.
So ukifuata uhalisia wa Katuni, Katuni si mtu wa kumwamini 100% kwa sababu mimi ni official producer wa nani? Wa Steve.
Kwa Steve, yeah.
Najua kila kitu, anakula, anapolala, kila kitu nafahamu, umeona?
Yeah.
Sababu mimi ni mmoja kwenye management. So maneno ya Katuni, Katuni alifanyia hivyo kusudi aweze kutrend, umeona? Hakuna ukweli wowote sababu kama management yake inamlipia session hapa, umeona?
Mhm.
Inalipa full, umeona.
Full, yeah.
Wakija hapa lazima msanii ale, umeona. Hivyo ndio kila wakija lazima msanii ale, wanalipa session, wanalipa madirector, umeona. Na kile kitu mimi najua.
Yeah.
So kusema kwamba msanii anakosa chakula anakula kwa juice, hapana. Hiyo tu ni katuni labda itaka kutrend na hiyo story. Unajua kila mtu aliipitia.
Yeah.
Umeona, na watu wengi wameipitia. So ibidi anataka kutrend na hiyo ndio maana kama wamefanya hivyo, lakini hakuna ukweli wowote katuni kwenye kitu alichokisema.
Kwa hiyo Steve si kwamba ananyanyaswa ama si kwamba anadhulumiwa kivyovyote vile.
Kuna kwangu mimi vile nimeona, sababu nimekaa na management yake, nimekaa na yeye. Sikuona kitu kama hicho kwamba Steve anadhulumiwa na management, but management yake ilikuwa inajitahidi sana kumpush Steve.
Na hizo tetesi ya kwamba alikuwa ametolewa kwake nyumbani, alifukuzwa na landlord kwa sababu kwa mambo ya rent na stuff vitu kama hizo, akapelekwa Kibera, mara hayuko Kibera.
Umeona? Yeah. Yeah.
Hivi sasa hivi Steve yupo wapi?
Yeah. Steve nadhani yuko Kibra, sababu hata mimi najaribu kumtafuta na simpati. Umeona? Yuko Kibra, najua yuko Kibra, but hiyo story kwamba alitolewa vitu nje na landlord so hawalipi rent, hapana, kwa sababu mimi nilitoka hapa nikaenda mahali anaishi, nikamkuta ndugu yake anaishi hapo ndani, umeona. So kama ingekuwa amefukuzwa, nilimuuliza sababu nilifika nikamuuliza mbona nakuta hapa na Steve simpati, anasema walimchukua yuko Kibra, umeona.
Na ulipomuuliza ndugu yake pengine,
So vitu kama hivyo.
na Steve huwa hana say hapa ikifikia kwa masuala ya kuamua kama nitakaa huku ama nitarudi kwa familia ama
Unajua Steve sijui sema sijajua nini inamsumbuaga Steve. Sijui ni nini kwa kweli, maana hata mimi nashangaa kwanza hichi ambacho kimetokea, yeye ndio kama mtu ibidi awe mtu wa kwanza kutokea na kusema kwamba hali ikoje, lakini mpaka sasa amekaa kimya. Unajua sasa hizi wanamwattack manager wake kwamba anafanya vitu vibaya kwa sababu msanii mwenyewe amekaa kimya. Lakini kiukweli na uhalisia ni kwamba Steve na management ambazo sababu nimefanya kazi na management zake zote, kuanzia ile ya kwanza mpaka ya Chingi, umeona? Wote nimefanya nao kazi.
Na wewe unahisi ni management gani ambayo ilikuwa inamtunza Steve vilivyo?
Kwangu mimi naweza kusema tu zote
Kwa hiyo Steve management haijai kuwa issue.
haijai kuwa issue.
Issue tuseme ni familia.
Shida nadhani ni familia yake labda.
Na pengine familia yake inataka nini exactly?
Unajua, lakini pia yeah, unajua familia yake sijui wanataka nini, kwa sababu mimi kitu najua mtu ambaye hajui muziki akiona wanamuziki anajua kuna vitu fulani ambavyo wanafanya. Nadhani hao ndugu yake ndio vile wanafikiria kwamba kuna labda wanajua muziki uko hivi, vile wanamtegemea awe si hivyo ambavyo yupo, umeona. Ndugu zake ndio ambao wanaingilia sana kwenye mikataba yake. Nadhani hata kwenye mkataba wa kwanza ni ndugu zake pia walimtoa, na hata hii tena ni ndugu zake wameingilia, umeona. Lakini hakuna ukweli wowote kuhusu management.
Kwa hiyo management zote ambazo Steve amework nazo ni kwamba ziko sawa, shida inaweza kuwa tu tatizo ni familia.
Yeah. Yeah. Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu mimi nimefanya kazi na management zote mbili. Sasa mimi ndio official producer wake. Management zote mbili zote nimefanya nazo kazi na nimeona zote ziko sawa. Hakuna hata moja ambayo iko tofauti.
Na wakati ambapo management zinavutania accounts za Steve, kumeona Chingi ya kwamba alitokea kuzungumza kusema kwamba accounts zake alizinunua kutoka kwa management aliyokuwa nayo before ya Vaga, na aliweza kuinunua I think 150K.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Mimi naweza sema sio kuzinunua. Unajua muziki ni biashara.
Kweli.
Unajua ukiangalia Vaga ambayo ni sema ni MIB, Main in Business, ndio kwa hiyo ndio kwa ya kwanza.
Yeah.
Sababu Vaga aliwekeza sana kwenye muziki wa Steve.
Hiyo nayo ni kweli.
Kusema hata hiyo 150K kwa vile uwekezaji wa Vaga alikuwa ameufanya kwa Steve ulikuwa ni mwingi sana, umeona? Umeona? Na hata hii pesa ambayo Chingi Boy anaitaka ni pesa ndogo sana kwa msanii kama Steve. Umeona? Sababu amewekeza vitu vingi sana Chingi. Vaga amewekeza vitu vingi, Chingi amewekeza vitu vingi sana kwa Steve. Umeona?
Yeah.
Maisha yake, hizo expenses zote ambazo Steve, sababu Steve watu wanamuona, umeona? Lakini hawajui maisha ambayo yako nyuma ya pazia. So management inafanya kila kitu kwa Steve. Umeona? Anapoishi, anapolala, anapokula, usafiri, kila kitu. Studio, video shoot, kulipa ma video vixen, social media, vitu kama hizo kupush, umeona? Yote ni management kazi yake, umeona?
Yeah.
So kusema kwamba alizinunua, si kwamba eti alizinunua. Naweza nikaweka sana kwamba hiyo ni kama haki ya kwake, umeona? Kama mkataba.
Yeah.
Unajua kulikuwa na mkataba ambao umeandikishana kwamba siku ikivunjika tunafanya. Nadhani mliona hata kwa Harmonize na Diamond ilikuwa hivyo hivyo.
Yeah.
So hiyo ni fee ya mkataba.
Yeah, kweli. Yeah. Na pengine kwa sasa hivi ako na management mpya ama bado Chingi yupo bado ana manage?
Kwa sasa naona kama Steve bado hajaeleweka vizuri na Chingi bado, na nadhani bado kuna kitu ambacho kinaendelea Chingi.
Sababu Chingi alizungumza akisema kwamba anataka arudishiwe 150 kwa management mpya ambayo itakayomchukua.
Ndio. Yeah. Yeah.
Sijui kama sasa hivi amepata management nyingine.
Sasa sijajua kama kuna management, lakini nimeona kwamba kuna maneno mtandaoni kuhusu Nyota Ndogo, unajua.
Yeah.
Nyota Ndogo alikuwa anamtafuta sana.
Pia Nyota Ndogo alizungumza akisema kwamba Steve anateswa na management na angependa kumsaidia sababu anampenda kwa kweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nafahamu ya kwamba kuna kipindi ambacho Steve alikuwa anaandika ngoma, akifanya ngoma, nafahamu ndio alikuwa ana produce, na ilikuwa Nyota Ndogo aje kuwekea verse kwenye nini ya Steve, lakini kuliendaje?
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Mbona?
Yeah, kusema kweli mimi kwangu mimi ngoja niweke wazi kitu. Mimi ninapozungumzia Nyota Ndogo, Kwangu mimi naweza nikamweka kama legend, umeona?
Yeah.
Ni mtu ambaye ameusimamia muziki wa Kenya. Sababu nimeweza kumsikia Nyota Ndogo nikiwa Bongo bado.
Tangia zamani, zamani ya.
Bado niko mtoto miaka hiyo, umeona?
Yeah.
Katika waasisi wa huu muziki, yeye ni mmoja wao, umeona?
Yeah.
Sasa kitu ambacho kuja kukiona kwa sababu mara ya kwanza tulimtafuta. Aweke ya tulimtafuta aje collab kwenye ngoma ya nani?
Na Nyota Ndogo mwenyewe sasa. Yeah. Ya Steve-O.
Tulimtafuta sana apatikane. Na namba ya Steve ako nayo, si ana. Ya management ako nayo.
Kwa hiyo akisema kwamba alikuwa anatafuta namba ya Steve-O, si kwamba hakuwa na.
Huo ni uongo.
Kwa hiyo alikuwa na namba.
Hiyo ni uongo. Ni muongo. Hizo nasema tu labda nikutafuta kiki, unajua. Anatafuta kiki Nyota Ndogo. Kwa sababu namba ya Steve ako nayo, namba ya manager ako nayo.
Na ilikuwaje hiyo collab? Ilienda vipi?
Kwa sababu ibidi tumeailisha tu. Kwa sababu kila time ukimcheki anakuambia yuko ni banana, nitakuja hivyo, nitakuja, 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 mambo mengi unajua. Lakini hii issue imekuja kutokea, naona yeye ndo ameidaka sasa, imekuwa yake. Mimi naweza kusema kwamba huyo ni kama mama unajua. Sasa yeye kama alikuwa na shida ya kumsaidia Steve asingeenda kwenye media sababu ako na namba. Anaweza akamfikia nje ya social media, umeona, anaweza akamcheki. Lakini kitu ambacho nashangaa ni kwamba yeye kama mama ambaye sisi tunamtegemea labda matatizo kidogo kama haya anaweza akayatatua, yeye tena anaenda kuyaandika kwenye mitandao na ambapo si kitu si cha ukweli.
Yeah. Yeah.
Umeona, anasema anatafuta namba ya Steve na namba ako nayo. Umeona, ni kama ugomvi wa watoto anauingilia na yeye ni mama mkubwa, umeona. Baadaye atafute tatizo jinsi ya kulitatua, yeye anaingia kwenye ugomvi wa watoto, anaanza kushangilia, umeona. Si kitu kizuri kwake. Yeye ni regent, inabidi asimamie hawa vijana.
Yeah.
Angeuliza kwamba manager shida ni nini, ama mtafute Steve shida ni nini nje ya kamera. So mpaka anifikisha kwenye kamera, maana yake anatafuta kutrend pia naye. Umeona kitu kama hicho naweza nikasema.
Kwa hiyo tukizungumzia Nyota Ndogo tuseme kwamba kitu ambacho alipost ama kitu ambacho aliweka kwenye mitandao ilikuwa kitu cha uongo kabisa.
Yeah. Yaani hiyo ni kama clout chasing tu. Ni uongo.
Yeye kusema kwamba anamjali Steve-O na kumpenda, hiyo ni uongo.
Kama angekuwa anamjali angekuja studio kuweka verse kwenye ngoma yake. Kama angekuwa anamjali kweli, kama angekuwa na uchungu na Steve.
Na alipeana reason gani ya kwamba sitatokea kwenye?
Ni hivyo, ile kukwepa kwepa tu. Mara niko busy, niko na kazi, niko hivi na hivi, yaani mambo mengi. Mpaka ikabidi achana naye. Unaona vitu kama hizo. Ikabidi tu tumeachana naye sababu alikuwa anamzungusha sana. Ngoma inatakiwa kutoka naye hapatikani. So ikabidi mwache hivyo.
Bana, watu wangu wa nguvu, napiga story na Jegedyzer, producer wetu wa nguvu 254/255.
Yeah, 254.
Ila kwa sasa tunammiliki sisi kama 255. Mashabiki wangu wa nguvu, kumbuka kwamba nilikuwa nimeuliza swali na niko na zawadi ya 10 GB ambayo nataka watu 10 ambao kwa kila mmoja nitakuwa namwachia GB ya kwake. Bana, swali lenyewe ni nyati kwa jina jingine utamuita ni jina ambalo of course ni mnyama anaitwa nyati, lakini ningependa kujua jina lake lingine. Ikiwa unajua jibu lake, bana comment, tuma SMS kwa 23007, 2307, hakikisha kwamba unajibu jibu sahihi, nitakuwa nahakikisha kwamba nakucheki. Bana Jegedyzer, tungependa tu kujua zaidi kuhusu mziki wa Kenya na Tanzania.
Oya. Ndio.
Utofauti ni mkubwa of course.
Yeah.
Kenya tuna urban tone, tuna genge tone, kuna rap.
Yeah.
Yani wanasema kwamba Ndovu Kuu alizungumza akisema kwamba Kenya is the hub of every genre ya mziki, kwa sababu unapata kuna wasanii wa hip hop hapa, kuna wasanii wa reggae wanaimba, kuna wasanii ukienda TZ mostly inakuwaga bongo, lakini siku hizi naona kwamba wamemiliki amapiano kwa vizuri, kwa sababu wanakuja sana.
Yeah. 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 Yeah.
Pengine wewe ukizungumzia sasa hii sanaa ya Kenya na Tanzania ipo wapi?
Yeah. Kwa kusema naweza kusema kwamba sanaa ya Kenya na Tanzania ama East Africa kwa ujumla kidogo tumepiga hatua kubwa sana. Unajua kitambo tulikuwa tunajisikiliza wenyewe tu.
Yeah.
Kwamba Wakenya wanajisikiliza wao, Watanzania wanajisikiliza wao. Lakini kwa saizi muziki ya East Africa iko mbali sana, umeona. Mkenya anamsikiliza Mtanzania, Mtanzania anamsikiliza Mkenya, umeona. Naona kwamba muziki wetu si mbaya. Na nikiangalia kwamba muziki wa Kenya, japokuwa wa Kenya wako vizuri, akisema tu ni vile ambavyo kama wako serious sana na muziki wa biashara, unajua. Naweza nikasema kwa sababu nimefanya kazi Tanzania na Kenya. Ni kama Wakenya wako serious sana muziki wa biashara. Wako serious sana muziki ule ambao unaweza kuchezeka club ama nini. Yaani hapa tu ndani ukaishia hivyo.
Yeah.
Sio ile muziki ya kufocus kwamba naachia ngoma nataka ika trend maybe say Congo ama Rwanda, vitu kama hizo. Hawana hiyo focus ya ile muziki kupeleka kibiashara, umeona. Kuna focus ile muziki kwamba ajulikane hapa Kenya, ishie hivyo. Kama hii sound mpya ya Urban Tone.
Urban tone, yeah.
Hii ni sound ambayo iko unique, naweza kusema hivyo. Ni muziki ambao ni mzuri, ni mzuri sana. Kama ukipewa nguvu na ile kama kuwekeza, sababu kila kitu ni uwekezaji, umeona.
Yeah.
So Urban Tone akitia nguvu na uwekezaji mzuri, ni muziki mkubwa sana, naweza nikasema hivyo.
Kwa hiyo umeukubali mziki wa TZ ama wa Kenya?
Muziki yote, jamii ni bongo. Ya, muziki yote iko sawa, lakini naweza kusema kwamba Urban Tone ni sound mpya. Lazima niseme kwamba wamejitahidi kutafuta kitu kipya na Urban Tone ni muziki mpya. So Bongo Flava inajulikana.
Naweza kusema Arbantone ni sound mpya kwa sasa ambayo iko sawa sana. Yeah.
Umework na wasanii hapa Kenya, of course.
Ndio.
Ni msanii yupi ambaye umemkubali sana hapa Kenya ambaye unahisi ya kwamba muziki wako unafanya vizuri, ama pengine kama hujawork naye bado ungependa pia kuwork naye?
Yeah, sema kweli nimefanya kazi na wasanii wengi.
Yeah.
Nimefanya kazi na wasanii wengi sana. Sasa mimi naweza nikamkubali kwamba kumbuka nifanya ngoma ya Otile na Baraka the Prince nikiwa Tanzania bado.
Yeah.
Yeah, nilifanya ngoma
Walikuja TZ, hiyo time studio zako zilikuwa TZ.
ya nilikuwa TZ but yeah, hivyo nilifanya ngoma ya Otile na Baraka nilifanya, umeona.
Yeah.
Na msanii ambaye namkubali kwa Kenya, naona wote nawakubali but najua mapenzi.
Watu nawakubali. Nataka tu yule mmoja tuseme kwamba huyu naye nasema kwamba huyu yuko juu.
Kwamba so kwangu mimi naweza nikasema kwamba wasanii wote wako sawa, wote wako sawa, lakini labda ile kusema tu kwa ushabiki na muziki mzuri, mimi najua mimi ni shabiki wa muziki mzuri wowote, muziki mzuri ambaye muziki wote mzuri mimi ni shabiki yake.
Yeah.
So naweza nikasema kwamba naweza nikamchukua hapo juu, naweza nikamchukua Otile nikamweka hapo, nikachukua Sauti Sol nikaweka, nikamchukua na Munga.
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 Munga mjinga.
Bana, mtu kama huyo.
Yeah.
Nakubali sana ngoma zake Munga.
Yeah. Of course Otile Brown alizungumza na kusema kwamba hakuna msanii international East Africa. Hivi unahisi ni ukweli kweli?
Hapana, kwa sababu najua international iko na ukubwa, najua iko na ukubwa wake. Kusema international, najua kutoka hata sema kutoka tu Kenya kwenda Tanzania wewe ni international kwa sababu si kwenu pale.
Yeah.
Yes, imagine kama kuna mtu anakujua Tanzania na si kwenu basi uko mbali, umeona. Na hata kusema yeye ba alichukua anazungumzia ba kuhusu huko nje. Najua naweza kusema kwamba wasanii wa international wapo wengi, hata yeye ni msanii international.
Yeah.
Sema labda hajijui, umeona, kwa sababu ako na makorabo nyingi mpaka na wasanii wa Nigeria, ana wasanii wengi ambao amefanya nao collab wa nchi za nje.
Kweli.
Kusema kwamba East Africa hakuna msanii international, mpaka mimi nashangaa kwamba mpaka yeye mwenyewe ajihesabu kwenye wasanii wa international, kwa sababu najua yeye ni mmoja wa wasanii ambao mimi nawakubali na nawaamini kwamba wanawakilisha vizuri muziki wa East Africa. Na naamini kwamba wasanii wa international ni wengi. Kwanza yeye, Willy Paul, wengi wote wanapush kwenye international, lakini sijui yeye alikuwa ameamkaje siku hiyo, lakini najua kwamba wasanii international wapo. Naweza nikaanza mfano na yeye pia ni msanii international.
Yeah. Yeah. Ukipewa nafasi ya kucorrect ama kusahihisha tuseme sanaa ya hapa Kenya ya muziki, pengine ni kitu gani ambacho unaweza rekebisha?
Yeah. Kitu ambacho naweza nikarekebisha ni ile wasanii wawe serious na kitu wanafanya. Unajua kuna wale wasanii ambao wanafanya ngoma, anataka tu labda itrend TikTok ama itrend wapi, hivyo tu anaridhika hizo, akipita mtaani anapata selfie, unajua vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Unajua vitu kama hizo, akiitishwa selfie anaona basi. Kitu ambacho nikabadilisha ni kitu kama hicho kwamba ule serious kwenye kazi, unajua. Watu wawe serious na kazi, sababu muziki ni biashara. Biashara ya muziki ni ngumu, sababu si biashara ambayo itakulipa within a one week two, haiwezi kukulipa kwa staili. Lazima muziki ni biashara ambayo inabidi uwekeze, umeona.
Yeah.
Lakini naweza kusema kitu ambacho naweza kubadilisha kwa ushauri wangu, wasanii wote ambao wako pale nje wa Kenya ama wote tu East Africa, naweza nikawashauri kitu kimoja.
Yeah.
Muziki unakuwa na stages tatu. Stage tatu za muziki. Stage ya kwanza ni kujifunza kuimba kama ni msanii, kujifunza kuimba, hivyo kupata kujua kama naimba kwenye kina namna gani. Stage ya pili ya muziki, muziki hakupatii pesa, umeona. Stage ya pili ya muziki inakupatia jina, umeona. So watu wengi wanaishia kwenye jina hapo kwamba anajulikana huko na huko na huko, anaishia hapo, anaridhika. But stage ya pili ukikomaa pia na hapo kuna stage ya tatu ambayo ni pesa. Maana unatoa muziki kutoka mtaani kwenda duniani, umeona.
Yeah.
So kitu kama hicho.
Kweli.
So ukiwa serious nadhani hizo stage zote tatu unaweza ukazipita. Lakini wasanii wengi wa Kenya na East Africa wengi wanaishia stage ya pili pale kwenye jina, ambapo ukishapata jina basi ukipita mtaani anaitishwa selfie, fanya hivi hivi, like ngapi, like post picha like 200, 500.
Yeah.
Unaona basi shakuwa msanii.
Kweli kabisa.
Yeah.
Bana, tukimalizia labda unaweza tupatia social media handles mahali watu watakufollow.
Yeah.
Yoyote ambaye pia anataka kufanya usanii na maybe anataka msanii anataka kurekodi ngoma, unaweza wapiga mahali wanakupata sehemu hii pia.
Yeah. Yeah bana.
Yeah.
So mimi kwa social media nadhani IG ni jige_dizer, TikTok ni Jegedyzer, Facebook ni Jegedyzer, nadhani mahali pote ni Jegedyzer, lakini pia niko Vinox Records, umeona. Kama wewe ni msanii unataka kuja kufanya kazi na sisi, yeah, ni Vinox Records. Hata IG tuko hivyo ni Vinox Records. Facebook, TikTok ni Vinox Records. Tunapatikana mtaa Dagoretti Corner, umeona. Tuko Dagoretti Corner, hapa ndo studio mali iko. Kama wewe ni msanii unaweza kututafuta kwenye hizo social media handles za kwetu, Vinox Records na Jegedyzer.
Pengine rate card hivi nini ama hizo mambo mtazungumza.
Mambo ya biashara, kama uko serious na biashara utanicheki. Yeah, unajua hizo ziko pembeni, lakini si bei ambayo itakukimbiza.
Au sio?
Yeah.
Amazing sana, amazing sana. Nimekuwa nikipiga story na mwanetu wa nguvu, mwanetu wa mbavuni, dam dam milele. Of course, tembelea mitandao yake ya kijamii, mshow love, mshow support, mwambie kwamba umetumwa na kaka boy fulani amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani. Hakikisha kwamba umesubscribe na wanangu wa nguvu, SMS number 23007. Ukijibu swali la, of course, nilikuwa nimeuliza hapo mbeleni ya kwamba nyati, of course, namuita aje kwa jina lingine bana, comment pale, tuma SMS yako nami nitakuwa nahakikisha kwamba nakutumia GB yako safi. Amazing sana. Behind the camera ni mwanangu wa nguvu, of course, siku zote anahakikisha kwamba anakuletea picha safi kwenye screen za kwako. Bonyeza alama ya kengele, subscribe kwenye channel zetu za Mideyah TV. I'll see you guys in the next video.